Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri na kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu tunalosema Injili ya Ufalme wa Mungu, na tunaendelea katika wiki hii tunaangalia sifa na tabia za Ufalme wa Mungu. Sio tu kwamba tuliona Ufalme wa Mungu asili yake ni ya mbinguni, lakini pia tuliona Ufalme wa Mungu ni unatenda kazi sasa hivi hapa duniani. Ama kwa lugha nyingine ni ufalme ulioko hapa duniani sasa hivi na unatenda kazi sasa hivi, sio mpaka tukifika upande wa pili. Na leo nataka nikusogezee jambo lingine, lakini kabla ya kusogezea nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza kwenda kwenye Play Store ukapakua application. Baada ya kupakua application, tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, nasi tutakuunga kwenye group linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ya kutuma ujumbe huo ni 0789500242, 0789500242, nawe utaweza kuingia na kuunganishwa katika grupu hilo. Baada ya kusema hayo basi, nataka tupige hatua. Nimshukuru Mungu actually kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli pamoja na mimi na timu yangu. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kila mwezi unachangia mapato unachangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Nasema asante sana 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 kwa utii wako, kwa upendo wako kwa watakatifu na watu wengine ambao bado hawajamjua Kristo. Baada ya kusema hayo, nikukaribisha wewe unanisikiliza kwa mara ya kwanza, karibu katika mafundisho ya Kristo, mahali ambapo tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Na kama umekuwa ukifundishwa kufikiri kama Adamu, maana yake ni kwamba utakapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo atakuletea shida kidogo. Lakini tafadhali nipe siku tatu mfululizo ambazo naamini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzitumia na kuleta mabadiliko ambayo yanatakiwa, nawe ukaweza kufurahia mafundisho haya. Baada ya kusema hayo basi, nataka tupige hatua, tuende tuangalie, tunaendelea tunaangalia sifa na tabia za ufalme wa Mungu. Na nataka nikusogezee jambo lingine kwamba sifa ufalme huu wa Mungu ni ufalme ambao una uzima, ni ufalme ambao unaongozwa na uzima, ni ufalme ambao umejaa uzima. Kila kitu ndani ya huu ufalme ni kinaendeshwa na uzima wa Mungu. Na kwa maana hiyo basi, unapozaliwa mara ya pili, maana yake ni kwamba unatoka katika mauti unaingia katika uzima. Ngoja nikupe uthibitisho kidogo, twende taratibu. Twende tuanze na Mathayo mlango wa 13 na mstari ule wa 19 mpaka wa 18 mpaka 19, sorry. Mathayo 13, 18, 19. Bwana Yesu alikuwa anafafanua story ya mpanzi. Anasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, nalo huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hiyo anasema neno la ufalme. Nataka ushike neno la ufalme. Kila mtu asikiapo neno la ufalme, neno la ufalme. Sasa tukiwa na hilo neno la ufalme kichwani, nataka tuende kwenye Yohana mlango wa 5, Yohana mlango wa 5 na mstari ule wa 24. Yohana 5 mstari ule wa 24. Bwana Yesu anasema hivi: amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu, neno lake neno la nini? Neno la ufalme. Amin amin nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenituma yu na uzima wa milele, haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kwa hiyo ninaposikia neno la ufalme alafu nikaamini neno la ufalme, anasema moja, sitaingia hukumuni, lakini mbili, anasema kwamba napita kutoka wapi? Kutoka kwenye mauti na kuingia katika uzima wa milele ama katika uzima wa Mungu. Kwa hiyo kila mara naposikia neno la ufalme, maanake nikaliamini, nikalipokea, nikilipokea maanake ni kwamba naingia katika ufalme wa Mungu, na huu ufalme wa Mungu unagubikwa ama unatawala ama unadhibitiwa na uzima. Kwa hiyo hilo ni la kukumbuka. Kwa hiyo ina maana kama wewe umezaliwa mara ya pili sasa hivi, maana yake uko ndani ya ufalme wa Mungu, ufalme ambao umejaa uzima. Na nikakwambia, na hata kipindi kilichopita niligusia tena nikasema kila mara uzima wa Mungu unapoingia ndani ya mwanadamu, basi mamlaka aliyopewa mwanadamu ya kutawala hii dunia inageuka kutoka kwenye ufalme wa shetani kuingia katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana utaona kwa mfano kwenye Wakolosai mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza na mstari wa 13, ama anaanza 12 hadi 13. Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 12 hadi 13, sasa mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. 13, naye alituokoa kutoka nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sikia mstari huu unavyosema katika wa 13, unaosema katika tafsiri ya neno, anasema kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Kwa hiyo ina maana ninaposikia neno la ufalme nikalipokea, sio tu kwamba ule ufalme wa Mungu unakuja ndani mwangu, lakini pia mimi naingia ndani ya ufalme wa Mungu. Na ninapoingia ndani ya ufalme wa Mungu nakuwa nimeingia katika uzima, na nakuwa nimehama kutoka mautini, ufalme wa shetani, naingia uzimani, ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu siku zote unatenda kazi chini ya uzima. Na ndio maana Bwana Yesu katika kufundisha kwake mara nyingi alipokuwa akizungumza, alikuwa anazungumza katika namna ambayo nisemeje, katika namna ambayo kwake yeye ufalme wa Mungu na uzima ni kama kitu hicho hicho. Ndio maana kwa mfano wakati mmoja, okay, labda tena nikakuonyesha story moja. Tena kwenye Marko mlango wa 10, Marko mlango wa 10, alafu tuangalie story pale, naanza mstari wa 17. Ya yule mfano yule kijana tajiri. Kuna kitu nataka nikuonyeshe utakiona vizuri. Angalia mstari wa 17, tutasoma mpaka mstari kama wa 24 hivi. Marko 10:17 hadi 24. Anasema hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima wa milele? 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 Yesu akamwambia, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, usidanganye, waheshimu baba yako na mama yako. Akamwambia, Mwalimu, haya yote nimeyashika tangu utoto wangu. 21. Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa na neno moja. Enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Walakini yule akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Sasa sikia 23. Yesu akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake, jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi itakavyokuwa shida kwa wenye mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa kumbuka, yule kijana tajiri alikuwa anauliza, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Kwa akaambiwa cha kufanya, akakunja uso akaondoka. Bwana Yesu anasema yeye akatazama kote kote, akawaambia wanafunzi wake jinsi itakavyokuwa shida wenye mali kuingia katika ufalme wa mbinguni. 24. Wanafunzi wakashangaa kwa maneno yake. Yesu akajibu tena akawaambia, watoto, jinsi ilivyo shida wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi ilivyo shida kwa wenye kutegemea mali kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika mtazamo wa Mungu na kwa maneno mtazamo wa Bwana Yesu, maana yake ni kwamba ufalme wa Mungu ndio uzima wa milele, na uzima wa milele ni ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nilikwambia kila mara uzima wa Mungu unapoingia katika maisha ya mwanadamu, basi mamlaka ambayo alipewa, maana kumbuka mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la kutawala, mamlaka ile inakuwa ni ufalme wa Mungu. Sasa tuende kuonyesha sehemu nyingine Kwenye Marko 9, unarudi tu mlango mmoja nyuma, Marko 9 mstari wa 42. Nataka uone jinsi ambavyo Bwana Yesu anatumia neno uzima wa milele na ufalme wa Mungu kumaanisha kitu hicho hicho. Kwake ilikuwa ni, kwa Kiingereza tunasema ni synonymous, ni vitu vinavyofanana. Angalia Marko 9 tunaanza mstari wa 42. Anasema, na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini. Alafu 43 anasema, na mkono wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu. Afadhali kuingia katika nini? Katika uzima u kigutu. Tuko sawa sawa? Anasema kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako Jehanam, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funza wao hafi wala moto hauzimiki. 45 Na mguu wako ukikukosesha ukate, ni afadhali kuingia katika uzima tena, umesikia hiyo, huu kiwete, kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika Jehanam, ambapo humo funza hao wao hafi wala moto hauzimi. Sikia 47. Na jicho lako likikukosea ling'oe ulitupe, ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu. Unaona ameswitch, hasemi tena kuingia katika uzima. Anaswitch asema kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika Jehanamu, ambamo humo funza hafi wala moto hauzimiki. Kwa sababu kila mtu atatiwa, kwa sababu kila mtu atatiwa chumvi kwa moto. Chumvi ni njema, lakini chumvi okay. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo anazungumzia kuingia katika uzima, kuingia katika uzima, alafu mara tatu anabadilisha anasema kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu mbele ya macho ya Mungu, mbele ya macho ya Bwana Yesu, kuingia katika uzima ni kuingia katika ufalme wa Mungu. Kuingia katika ufalme wa Mungu ni kuingia katika uzima. Kupokea uzima ni kupokea ufalme wa Mungu. Kupokea ufalme wa Mungu ni kupokea uzima. Kwa sifa nyingine kubwa ya ufalme wa Mungu ni uzima. Ni ufalme ambao unaendeshwa na uzima. Sasa niende kwenye sifa nyingine ambayo ni kuonyesha ya kuhusu ufalme wa Mungu. Sifa nyingine ya ufalme wa Mungu ni ufalme wa Mungu unaendeshwa na upendo. Ufalme wa Mungu unaendeshwa na upendo. Na ufalme wa giza unaendeshwa na hofu. Ufalme wa Mungu unaendeshwa na upendo, na ufalme wa giza unaendeshwa na hofu. Ndio maana kumbuka siku zote ufalme wa Mungu ni katika nini? Katika nguvu. Wakorinto wa kwanza 4:20, ufalme wa Mungu ni katika nguvu. Tukaona pia kwenye Marko 9 mstari wa kwanza anasema ufalme wa Mungu utakuja katika nguvu. Kwa tukiwa na hilo kichwani, tuende kwenye Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango wa kwanza na mstari ule wa 7. Anasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mstari huo kwenye neno anasema hivi, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Na amerudia vile vile. Biblia Habari Njema anasema, kwa maana roho tuliyepewa na Mungu si wa kutufanya tuwe waoga, sivyo, ila ni roho wa kutujalia upendo na nidhamu. Roho wa kutujalia upendo na nidhamu. Sikia Biblia tafsiri ya kusema kwa urahisi TKU anavyosema. Anasema, kwani roho ambaye Mungu alitupa sisi ni chanzo cha ujasiri wetu, ni nguvu, upendo na fikra sahihi. Kwa hiyo anasema hatujapatiwa roho ya uoga, hatujapatiwa roho ya hofu iletayo hofu. Tumepatiwa roho wa Mungu ambaye huyu roho ni roho wa upendo, nguvu na akili timamu. Kwa hiyo ufalme wa giza unapotokeza mahali, mtu anakuwa na hofu. Ufalme wa Mungu unapotokeza mahali, mtu anakuwa na ujasiri. Kwa mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tulitakiwa tuwe na ujasiri. Ujasiri ambao unaambatana nini? Ujasiri unaambatana na upendo. Kama haujajua kwamba Mungu anakupenda huwezi kuwa jasiri. Twende tukaangalie pia kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4. Okay, nianze mstari wa ngapi? Ngoja nianze mstari wa 18 alafu tutarudi nyuma. Mstari wa 18 anasema hivi, ama tuanze mstari wa 16, sorry. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:16 hadi 18. Anasema kila akirie ya kuwa sorry nimeenda nyuma sana. Basi sorry. Okay, taratibu Huruma Gadi. Okay, mstari wa 16 anasema hivi, nasi Tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu. Ili tuwe na nini rafiki? Na ujasiri katika siku ya hukumu. Kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu. Kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Kwa hiyo anasema hofu, okay, nirudie hivi. Anasema pendo linasababisha ujasiri. Kwa hiyo nikiwa nimelielewa pendo la Mungu, nikalipokea pendo la Mungu, ninakuwa na ujasiri. Lakini hofu inasababisha muda wote niogope adhabu. Na kwa maana sitakuwa na ujasiri, nitakuwa sijiamini. Kwa hiyo hofu inaleta kutokujiamini, upendo unaleta ujasiri, kujiamini. Sijui kama unanielewa. Okay. Nikifika hapa nizungumze pointi moja, kwa sababu tunazungumzia mambo maisha ndani ya ufalme wa Mungu. Kati ya kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho Mungu anakizungumza, na hata kusoma labda tuende pale. Kumbuka pale nyuma dakika chache zilizopita kwa tunaona kwamba twende mahali nichanganye, najua na kuchanganyisha lakini sio mbaya. Twende Yohana mlango wa 10. Sikia Bwana Yesu anasema mstari wa 27. Anasema hivi, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wananifuata. 28. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu awapokonyaye kutoka katika mikono yangu. Kwa hiyo anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawapa uzima wa milele. Na uzima wa milele nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kuingia katika ufalme ni kuingia katika uzima, na kuingia katika ufalme ni kuingia katika uzima, na kuingia katika uzima ni kuingia katika ufalme. Kupokea ufalme ni kupokea uzima, na kupokea uzima ni kupokea ufalme. Sasa kumbuka anasema pendo kamili hutupa nje hofu. Anasema mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Anasema kwa sababu pendo limekamilishwa ndani yetu, sisi tuna ujasiri katika siku ya nini? Anasema siku ya hukumu, ama kwa Kigiriki anasema crisis. Crisis maana yake ni siku ya kasheshe, kwamba siku ya majaribu na changamoto tunakuwa tuna ujasiri. Sasa ni kwa nini nimeleta sasa Yohana 10 habari ya kusikia sauti ya mchungaji mwema? Ni kwa sababu hii, karibu kila Mkristo ukianza kuzungumza naye habari za Roho Mtakatifu, habari za Mungu, wote wanataka kujua nawezaje kumsikia Mungu? Nawezaje kusikia sauti ya Mungu? Nifanyaje nimsikie Mungu? Kila mtu anatamani hiyo. Kila mtu anakuwa na hofu hiyo. Na okay. Na anasema nataka kwenda kwenye maombi, lakini sasa nitajuaje Mungu amenijibu? Nitamsikiaje Mungu? Kwa nini wanakuwa na hali hiyo? Ni kwa sababu wana hofu ndani mwao. Hawajajifunza kujitiisha chini ya pendo la Mungu ambalo linapatikana katika ufalme wa Mungu. Kumbuka Warumi 5:5 anasema pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu. Na hapa kwenye waraka wa kwanza Yohana 4:17 anasema pendo la Mungu limekamilishwa ndani mwetu, na kwa maana hiyo tunao ujasiri. Sababu kwamba wanaulizia kuhusu kusikia sauti ya Mungu na wanataka wao ndio kwamba msikie sauti ya Mungu, ukweli ni kwamba swala sio sauti. Swala ni kwamba wanaogopa kukosea, wanaogopa kushindwa. Hii hofu ya kuogopa kukosea na ya kuogopa kushindwa inatokea wapi? Haitokei kwa Mungu, inatokea kwa Ibilisi. Mungu ni baba yako, hababaishwi na wewe kushindwa. Hababaishwi na wewe kukosea. In fact, anaangalia wewe kushindwa na kukosea ni sehemu ya wewe kukua. Kwamba utakaposhindwa ama utakapokosea, anatarajia atumie hiyo fursa kukufundisha na kukusaidia. Sasa sisemi anakuletea matatizo ushindwe. No, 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 usije ukaelewa vibaya. Ngoja nikwambie, kama unafundisha mtoto wako kuendesha baskeli mfano, ama mama unamfundisha mtoto wako kupika mchuzi ama kusonga ugali, anaposonga ugali alafu ukawa una mabonge ya unga ndani mle, Sidhani kama ulivyoanza kumfundisha ulimfundisha ili akosee kusonga ugali. Lengo lako ni kwamba ulivyoanza kumfundisha ulitarajia mara ya kwanza utakavyomwelekeza kwamba aweze kupika ugali inavyotakiwa. Lakini pia kwenye akili yako ulikuwa umeacha mlango wazi kwamba in case akitokea amekosea nitamwelekeza ili aweze kuwa mpishi mzuri wa ugali. Kwa hiyo ama unamfundisha mtoto kuendesha baiskeli, maana yake ni kwamba unavyomfundisha kuendesha baiskeli unafahamu kabisa kuna uwezekano wa yeye kuanguka. Na kwa maana hiyo wakati anaanguka na ile baiskeli unaangalia kosa ambalo alilifanya. Labda wakati ameanza kuendesha akaanza kuangalia pedali za baiskeli, na kwa sababu hiyo ikamsababisha aingie vichakani. Kwa hiyo baada ya pale unaenda unanyenyua baiskeli, unamcheki kwa vizuri, unaambia okay, twende tena, lakini safari usiangalie pedali za baiskeli, angalia mbele. Alafu anaanza kuendesha tena, alafu anakugeukia nyuma na kuambia baba angalia, mama angalia naendesha, alafu anaingia vichakani tena. Aha. Kwa hiyo umeona kosa lake lilikuwa nini? Kwamba safari si hakuangalia kwenye pedali, alianza kwa kuangalia mbele, lakini baadaye akajisahau akageuka kuangalia nyuma, na kwa maana akaingia kwenye vichaka. Kwa hiyo unatumia ile fursa kumfanya mbele, hapana, nilikwambia usiangalie pedali, nikuongezee na kitu kingine cha pili, usiangalie nyuma, anza kuendesha, angalia mbele. Kwa hiyo yale makosa yake na kushindwa kwake unayatumia kumfundisha. Vivyo hivyo na Mungu ambaye ni baba yetu anapotuingiza katika ufalme wake, ufalme wa mwana wa pendo lake, Wakolosai 1:13. Maana yake ni kwamba kwa sababu ya hili pendo tulitakiwa tuwe na ujasiri wa kuchukua hatua kwamba ninaenda kuingia kwenye maombi kuhusiana na jambo A, hicho nitakachohisi Mungu amesema na mimi, hilo wazo litakalopita kama Mungu amesema na mimi, nitachukua hatua na kuanza kulifanyia kazi. Nikifeli, nikishindwa, natakiwa niwe na ujasiri kwamba yuko hapo nyuma yangu kunisaidia. Moja, kwa kunifundisha na kuonyesha kosa nilolifanya ili nisilirudie tena, lakini mbili, kuniwezesha ili niendelee katika hiyo safari yangu na niendelee katika hilo jambo ili niweze kufanikiwa. Hii ni sifa iliyo katika upendo, katika ufalme wa Mungu. Hatuadhibu, hakupigi, hakuchapi, hakucharazi viboko kwa sababu umekosea, hakununia, hakufungii nje. Ukilielewa hili, hii ndio sifa ya tofauti kabisa katika ufalme wa Mungu. Katika ufalme wa shetani ukikosea unapigwa. Kama ulitakiwa ulete sijui kafara ya kitu gani ukutoa, anaanza kuua watoto wako. Kama ulitakiwa utoe sijui dhabihu sijui ya pombe sijui kitu gani ukutoa, anaanza kukupiga na magonjwa. Mungu hayuko hivyo. Na bahati mbaya watu wamechukua sifa na tabia ya ufalme wa shetani wakaileta katika ufalme wa Mungu. Sifa na tabia ya ufalme wa Mungu ni upendo. Kwa hiyo unapokosea ama kushindwa, anakurejesha kwa upendo. Ndio maana Paulo akasema rejeshaneni kwa upendo. Kwa sababu gani? Hiyo ndio sifa na tabia katika ufalme wa Mungu, kwamba ni ufalme ambao unaongozwa na upendo. Na kwa maana hiyo upendo huo unakujengea wewe ujasiri wa nini? Wa kuchukua hatua, wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo inawezekana haujafanya maamuzi kuhusiana na biashara yako, inawezekana hujafanya maamuzi kuhusiana na kazi unayotaka, ama kuhusiana na mahusiano na kuhusiana na nini, kwa sababu unaogopa kwamba nikikosea je itakuwaje? Katika ufalme wa Mungu, ufalme unaongozwa na upendo. Ukikosea usikonde wala usiogope. Mungu ambaye ni baba yako yuko hapo. Ngoja nikwambie siri nyingine kuhusu biashara unayoifanya na kuhusu maono ulionayo. Mungu anajali hiyo biashara na kujali hayo maono yako kuliko wewe unavyoyajali. Mungu ana shauku na kiu ya kuona biashara yako, kazi yako, maono yako, uhusiano wako umefanikiwa kuliko ambavyo wewe unataka ifanikiwe. Humshindi kwa lolote. Mungu ana usongo na shauku ya kuona watoto wako wamekuwa na kustawi vizuri kuliko wewe ambavyo unataka wakuwe na kustawi vizuri. Huna lolote ambalo unamshinda nalo. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni upendo. Na pendo hilo analitekeleza na kuliachilia na kulimimina kupitia wewe. Sasa kuna watu ambao mmekaa kwenye hofu miaka na miaka kwa sababu ya kutokuelewa pendo la Mungu. Kwa hiyo nataka ufanye maombi mafupi na mimi leo hii. Na unafanya maombi haya kama ulikuwa una ugonjwa, ulikuwa na udhaifu, ulikuwa nini, na unaondoka. Sema, Mungu, katika jina la Yesu Kristo, naamini wewe ni baba yangu. Asante kwa maana umekwisha kumimina pendo lako ndani yangu. Na kwa sababu hiyo leo hii najitiisha chini ya pendo lako. Ninaamini roho ya uyatima iliyokuwa inanitesa inaondoka sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Nami napokea hali ya kuwa mwana, hali ambayo tayari ninayo kwa sababu ya roho wa mwanao kukaa ndani yangu. Asante kwa maana mimi ni mrithi wako.
Na kuanzia leo hii naanza kufurahia na kushiriki urithi ambao umenipa. Kuanzia leo hii ufalme wako unaanza kunihudumia katika maeneo yote ya maisha yangu. Asante kwa maana umenisikia. Amen. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.